Assalamu alaikum na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza kwa mara nyingine tena hivi leo na kualika. Mimi ni mzima buheri wa afya tele, na kwa mara ya pili mfululizo namleta mwanamichezo mdau wa kipindi hiki mwanamke. Utakumbuka kwa mara ya kwanza juma lililopita tulikuwa na mwanamke hapa Yvonne Sheri Mona Lisa. Hivi leo namleta kwako mwanamama huyu ni Asha Baraka, wakimuita wakati fulani the Iron Lady, wakimaanisha mwanamke wa chuma kulingana na shughuli zake na jinsi ambavyo mambo yake yanavyokwenda. Huyu ni mwanamke wa chuma kweli, ni mfanya biashara, mdau wa michezo, ni kiongozi kwenye klabu ya ambao ni mabingwa wa Tanzania kwa sasa, mabingwa wa Tanzania bara Simba, akiwa amechaguliwa hivi karibuni tu kuwa miongoni mwa wakurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo kulingana na mfumo mpya waliokuja nao Simba Sports Club ya hapa Dar es Salaam. Lakini yeye ni mmiliki na mkurugenzi mkuu wa bendi ya African Stars ambayo maarufu sana ukiita Twanga Pepeta. Hata hivyo, huyu ni mwanamichezo mahiri. Tangu akiwa shuleni amekuwa akicheza, anakimbia riadha, anacheza netboli na mpira wa mikono, yote haya ni ya kwake. Kwa hivyo hapa amefika mahala pake, eneo la michezo na burudani. Karibu sana.
Asante sana Baruani.
Nimefurahi kukupata kwenye kipindi leo, na furaha yangu kubwa zaidi kwamba nimejitahidi, nimefanikiwa kupata wanawake sasa kwenye kipindi hiki. Ilikuwa ngumu kidogo, wanaogopa ogopa wakisikia nyundo na maswali yanavyoelemea, mibaba ikija hapa na yumba yumba, basi na wanaona tutaweza wapi, lakini ni kipindi cha kawaida tu na maswali ni yale yale, ni maisha yako tu na shughuli zako ya kawaida sana. Wengi wamekufahamu baada ya na watu wa kizazi cha sasa na hata cha nyuma kidogo, wengi wamekufahamu kwa kunasibisha zaidi na bendi yako ya The African Stars Twanga Pepeta, lakini hawajui mambo mengi kukuhusu na hasa masuala ya michezo. Kiasi kidogo ulipoingia kwenye mambo ya Simba hivi karibuni, labda tuanzie huko nyuma, umetoka wapi? Watu wanataka kufahamu ulizaliwa wapi. Wengi wanajua Asha Baraka wa Kigoma yule, lakini Kigoma kubwa.
Nitaeleza labda kwa kifupi. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, lakini sehemu hasa niliyozaliwa ambayo siku hizi nasikitika hata kumbukumbu yake haipo. Nilizaliwa sehemu moja inaitwa Mwandiga. Zamani ilikuwa ikiitwa Kigoma vijijini. Sasa kule kulikuwa na sehemu moja ni ndani kabisa vijijini, kuna sehemu moja inaitwa Kibingo. Kwa wale watu wanaotoka Kigoma wanaijua. Kulikuwa na dispensary moja watu walikuwa wanatibiwa sana enzi hizo, toka enzi ya Mwalimu Nyerere, kwa inaitwa Kibingo. Lakini kumbukumbu ile pale haipo tena ile, kwa sababu barabara zimetengenezwa, kuna barabara ya kisasa.
Kwa nini haipo
Ile dispensary kituo cha afya imebomolewa, akatoa China kutengeneza barabara zile za kutokea mpaka kule Burundi na kadhalika.
nayo ikabomolewa?
Kwa hiyo ile sehemu kidogo imepotea, na sehemu zile unajua zilikuwa na milima, mabonde na nini, kwa ile sehemu ni mambo ya maendeleo.
Ni mambo ya maendeleo, kwa hiyo si jambo la kujutia.
Yeah, sio mambo ya kujutia, lakini kwa mimi najutia kwa sababu nilikuwa nikienda pale nitaka nione ile kumbukumbu ya zamani iwepo, niweke alama pale.
Sawa sawa. Sasa wengine wakijiuliza umefikaje hapo ulipo na hasa kuja Dar es Salaam, maana yake kufumuka kwako na umaarufu Dar es Salaam.
Yaani mimi kwa kifupi naweza kusema baada ya kuzaliwa pale, mimi mamangu ni mtu wa Ujiji, Kigoma Majengo. Nilisoma primary Kipampa Primary School. Baada ya hapo nikahamia sehemu moja inaitwa Nguruka. Nguruka nikasoma la Nguruka sasa ni wilaya ya Uvinza, ni wilaya mpya sasa inaitwa Uvinza.
Nguruka ni Kigoma vijijini pia,
Sasa nikasoma pale darasa la 5, la 6 na la 7. Nikahamia Tabora Girls. Tabora Girls sasa ile shule ilikuwa ni shule ya wenye vipaji, ni shule ya watu maarufu sekondari.
hiyo ni sekondari sasa,
Sasa pale ndo nilipoanza mambo ya harakati za michezo, kwa sababu kulikuwa na Tabora Girls afu kulikuwa na Tabora Boys na kulikuwa na Mirambo Sekondari. Hizi shule zilikuwa ni kubwa sana zamani na zina majina na ni shule ambazo zilikuwa zina nguvu na shule ambazo zilikuwa zinajulikana sana na shule ambazo zina vipaji. Pale Tabora Girls kulikuwa na viwanja vya michezo vingi. Kwa hiyo wewe kama ni mwanamichezo huwezi kushindwa. Kulikuwa na viwanja vya michezo na kulikuwa na sehemu moja ina bustani kubwa sana ilikuwa inaitwa Orchard. Sasa wale wanaopenda kusoma sana labda novel nini nini walikuwa wanapenda kukaa kwenye bustani, walikuwa wanaenda sehemu hiyo Orchard.
hawataki kero hao.
Hao sio tutaka kero.
Wale wenye vurugu vurugu kama kina Asha Baraka, tulikuwa tunapenda michezo, ndio unajikuta leo unashika handball, kiwanja kipo. Kesho unacheza basketball, kiwanja kipo. Kesho unacheza netball, kiwanja kipo. Badminton sehemu ipo. Kwa hiyo unajikuta ile Jumamosi na Jumapili, na tulikuwa takribani pale ni shule ya wanawake watupu karibuni 600. Kwa hiyo unaweza ukacheza mchezo huu asubuhi kama weekend, mchana unahamia mchezo huu, jioni. Kwa hiyo mwenyewe unachagua mchezo upi. Na hii michezo mingine kwa mfano riadha, lazima pia ukimbie, ufanye mazoezi. Sasa sisi tulikuwa na taratibu kwanza zile za mchaka mchaka. Kwa hiyo kimbia ile mchaka mchaka, kujiweka fiti, na baadaye ile shule ikajipeleka katika mazingira ya kijeshi. Tukawa tunafanya na mafunzo pale ya kijeshi. Baadaye ilikuja kufa. Hata nguo zetu tulikuwa tunavaa ifika combat tunavaa combat, lakini tukifika likizo zile combat zote tuna zinani.
Combat.
Kwa hiyo hata mimi mazingira nilikuwa kipindi kile baada ya kuvaa combat nilikuwa napenda niende jeshini, kwa sababu nilikuwa zile combat zimenikaa, lakini haikuwezekana.
Ulipata hiyo nafasi, ulikosa?
Sikukosa, nikapata direct employment shirika la bima la taifa.
Sawa. Ukiwa hii michezo ulicheza kwa sababu ya mvuto tu kwamba kuna facility, yani viwanja vilikuwa vipo vinakuruhusu kucheza, au mwenyewe moyoni mwako damu ilikuwa inasema unataka kucheza, ulikuwa na malengo ya kuendelea?
Kwanza kulikuwa na viwanja vilikuwa vinanivuta. Cha pili kulikuwa na walimu wa sports. Na walimu wa sports wanakujaribu, huyu wanakuangalia kipaji, huyu ataweza huku, huyu kipaji huku, anafanya hivi. Kwa hiyo ilivyokuwa walimu wale wa sports wapo, alafu nikaanza sasa kuchaguliwa zile kwenye michezo ya shule za sekondari. Michezo za shule za sekondari pale wanakuona pia mkoa wenyewe wa Tabora unaonekana. Kwa hiyo zikija zile timu za mkoa unachaguliwa kwenye timu ya mkoa.
Wewe ulicheza UMISETA, mchezo gani maalum uliocheza? Mkapelekwa mpaka Arusha kwenye kuunda timu ya taifa, lakini ukachujwa pale. Ulizidiwa maarifa
Timu ya taifa nimekuja kucheza sasa kwenye UMISETA. Baada ya kucheza UMISETA michezo ile ya nani Shimuta
ya mashirika
ya mashirika. Sasa hapa kulikuwa na michezo ile ya mashirika, Bandari, sijui TANESCO, Bima, sijui. Sasa pale nikawa nacheza na riadha. Unajua mimi nilikuwa nakaa kabuni, nilikuwa nakaa keko cha ng'ombe ile kwenye kona ile ya kwenda uwanja wa Taifa. Sasa pale mimi kila asubuhi nilikuwa naenda uwanja wa Taifa kufanya mazoezi. Nakimbia mpaka uwanja wa Taifa. Nakuta pale wanariadha wengine kina Mosiali wanakimbia na nini na nini. Sasa uwanja wa Taifa wa sasa hiyo.
pale ilipojengwa uwanja wa taifa wa sasa, kulikuwa na eneo kubwa watu wanakimbia pale.
Sasa mimi kwanza naenda kufanya uwanja wa Taifa, lakini nikawa nakimbia kipindi kile sina viatu vya kukimbilia. Nakimbilia raba. Kikimbilia raba zinanishinda kukimbia, lakini nakaribia nafanya vizuri. Kwa hiyo iko siku moja akatokea Juma Ikangaa. Unajua wachezaji wakubwa walikuwa wa marathon, wanaenda Japani, wanaenda wakija wanakuja uwanja wa Taifa, wale wachezaji wa zamani wanakuja na vifaa vya michezo. Kwa hiyo kuja na vifaa vya michezo wanaangalia nani hana kifaa cha mchezo. Kwa hiyo nafikiri Juma Ikangaa, sijui kama anakumbuka mwenyewe, lakini ndo mtu alionipa sparks ya kukimbilia. Kwa hiyo nilivyopata na vile viatu vya
Ukisema Sparks maana yake ni viatu maalum vya kukimbia riadha.
kukimbilia 100 meters, 200 meter. Kwa hiyo nikawa nakimbia 200 meter kwenye mashindano ya Shimuta, mimi nakuwa wa kwanza. Sasa na hao walimu walikuwa wanaangalia pia katika hii michezo ya mashirika ya umma. Ndio nikachaguliwa timu ya taifa ya riadha. Nikapelekwa mpaka Arusha, lakini Arusha baadaye nikachujwa, ndio hiyo unayosema. Lakini nimefika.
Okay, kwa michezo iko ndani ya damu yako sawa sawa kabisa. Mbona hujajikita sana hapo katikati au kazi zilikuzidia
Mimi nilicheza sana. Nimeacha kabisa michezo incomplete mwaka 95 niliumia. Kwa hiyo nilivyoumia kwanza nikawa very disappointed. Mguu ulinisumbua sana. Na ulinisumbua sana mpaka ikapelekea, unajua mguu mgongo vinaenda pamoja vile. Sasa hivyo sumbua sana mpaka na utu uzima, operation ndogo kubwa nini.
na utu uzima tena?
Sasa zile ikawa hata mazoezi nikaacha kabisa, nikajikita sasa kwenye burudani.
Kwa hivyo umeamua kuondoa huko ukaingia kwenye mambo ya burudani.
Nikaingia kwenye burudani.
Hebu tuzungumze kwanza mambo ya kazi kule Bima.
Unafanya fursa, unaangalia tunaweza.
Mbona umefanya kazi na michezo kule ilikuwa inaendelea tu. Kwa nini ukuamua kuendelea mpaka mwisho kabisa?
Ulistaafu mapema sana ama
Nilistaafu mapema sana, niliingia kwenye siasa. Kwa kipindi usema kwamba uchague siasa na kazi. Mashirika ya umma yalifuta zile siasa kazini.
baada ya kuingia vyama vingi
Unaona? Baada ya kuingia vyama vingi. Sasa mimi bahati nzuri, unajua kazini kuna ushawishi. Ingia siasa, ingia siasa, utaweza wewe, wewe unaweza kuwa hata mbunge wewe.
na wewe ukaona ubunge una ulaji huu ukavutiwa
Unaona? Ingia nini? Nikasema ngoja. Nikasema kazini sasa wananishawishi pale. Mimi nilikuwa nafanya kitengo cha magari cha mota muda mrefu sana. Toka nimeingia shirika la bima. Nashukuru nimefanya kazi pale kwa uadilifu. Ingia huko kwenye siasa, wewe siasa unaweza, kwanza unajua kuongea, unajua nini. Nikaingia sasa kwenye siasa. Kaanza siasa, kaanza chini, kapanda kidogo kidogo, kaanza kwenye wilaya chini, halmashauri kuu ya wilaya, nikaja kamati ya siasa ya wilaya ya Kinondoni. Nikaja nikajaza neki, nikakosa, nikarudia tena mara ya pili, nikaweza kupata. Kwa hiyo nimekuwa mwanasiasa, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa neki miaka 10. Na mimi ni mmoja wapo ambao tupiga debe rais ambaye yuko madarakani sasa hivi, Rais John Pombe Magufuli. Na nilimwambia tukutana kwenye korido, nikamwambia unashinda, usio na wasiwasi, unashinda. Na kweli aliweza kushinda.
kwa
Lakini nilimwambia, tulikutana wawili tu, nikamwambia hii ngoma leo wewe unashinda. Hivi hivi nimemtamkia, tuko wawili tu. Nafikiri hata mwenyewe anaweza kuwa anakumbuka. Kwa hiyo nilikuwa mwanasiasa na bado ni mwanasiasa, ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa.
sawa.
Kwa hiyo
Ukiwakilisha mkoa gani?
Kigoma, nawakilisha mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo bado nipo, na kwenye michezo nipo, na kwenye siasa nipo.
Uko pande zote tatu, uko kwenye burudani, kwenye siasa na kwenye nini. Unamudu vipi haya yote ukiwa ni mwanamke? Wengi wanachukulia mwanamke ni mtu tu ambaye akimudu mambo mengi basi moja mawili, lakini we shughuli zote tatu kwa wakati mmoja.
Unajipanga. Na ndio maana hii ya bima, narudi kwenye swali lako, niliamua kuacha. Kwa hiyo niliamua kuacha kazi, niendelee nifanye kazi zangu mwenyewe binafsi, biashara zangu mwenyewe binafsi, niendelee na masuala haya mengine ambayo naweza kujipanga.
Bado naona mengi matatu,
Sasa kwenye masuala ya siasa, mimi sio mtendaji mkuu, mimi ni mwakilishi. Kwa mfano mkutano mkuu tunakutana baada mikutano ile mikubwa ya taifa, mkutano mkuu sana sana tukikutana Dodoma, ile ni mkutano mkubwa ambao kumchagua rais au kwa mujibu wa katiba inaweza kuitishwa mkutano mkuu wa dharura tukaenda, lakini ile sio utendaji wa kila siku. Hata kwenye bodi ya Simba mimi sio mtendaji mkuu. Simba ina mabadiliko, ina mfumo mpya, kwa hiyo ina CEO wake na itakuwa na watendaji pale ofisini, kutakuwa na madirekta wa michezo, director wa nini. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni mzuri. Kwa hiyo mimi napoenda Simba pale naenda kuwakilisha wanachama wa Simba ndani ya bodi ya Simba. Kwa hiyo Simba inacheza mpira na itafanya biashara. Kwa hiyo pia mfumo ule umebadilika. Unaona, sio kwamba mnakutana kila siku, lazima mnapeana. Na sasa hivi kuna mambo ya mitandao, kukiwa na dharura kuna hizi social network tunatumia magrupu, kuna hiki kuna hiki, mnaweza mkatatua kupitia kwenye simu. Hata Twanga Pepeta yenyewe kuna kiongozi wa bendi pale Luiza Mbutu anaendesha vizuri, sio mimi lazima niende kwenye maonyesho, nina ma managers wawili, unaona. Kwa hiyo wanaweza kufanya kazi bila mimi, na mara nyingi wanasafiri bila mimi. Kwa hiyo mimi naingia pale kwenye matatizo ambayo ni muhimu, lazima mimi niwepo. Otherwise nakuwa na ofisini kwangu nafanya mambo yangu ya ujasiriamali, nalikuta dukani kwangu mjasiriamali mdogo mdogo. Hata ukija sabuni za Kigoma pale utanunua tu.
nitakuja.
Unazijua sabuni zetu za Kigoma, gwanja zile, njoo usipate tabu.
Vizuri. Sawa sawa. Asha, wakati ukiwa Bima, ni nyakati zile ambazo mashirika ya umma hapa nchini yalikuwa yanaendesha timu zake za mpira wa pete, ilikuwa na pia na football, lakini pia walikuwa na bendi za muziki. Nini hii msukumo wa wewe kuingia kwenye muziki ulianzia kule kwenye familia na akina Baraka, ama ilikuwa ni huku kwenye kazi ambako ulikuwepo na kulikuwa na bendi kubwa mashuhuri sana Bimali Orchestra?
Yaani ni vyote. Kwanza kwa kina Baraka, kati mimi namaliza shule, kakangu mkubwa anaitwa Ali Baraka. Wakati huo yeye wa ujana wake alikuwa anaitwa Mayaula Baraka. Yeye ndo alikuwa mwenye bendi kubwa ile ya MK Group. Alafu baadaye akaamua ku step down akachukua Msilwa.
Msilwa Baraka akawa anaendesha zile bendi MK Group na MK Beats.
Labda kwa sababu ya maslahi tu ya mtu kuelewa, wewe ni Asha Baraka. Huyu Baraka wengine wangetaka kujua ni Baraka, ni Baraka mume, ni Baraka kaka, ni Baraka baba, ni Baraka vipi? Hawa akina Baraka.
Baraka ni Baraka, Baraka ni Baraka baba, ni surname yangu. Unaona?
Kwa hao ni baba zako unaowazungumza hapo.
Hao nazungumza nao ni kaka zangu.
Akina Baraka Msilwa na
Baraka Msilwa ni kaka yangu, lakini watu waogo wanafikiria Baraka Msilwa ni mume wangu.
sasa ndio vizuri, ndio maana nikashtuka hapo kwamba bora uliweke vizuri
Baraka Msilwa ni kaka yangu. Sisi tunapenda kutumia majina ya babu zetu ya ukoo.
ya ukoo.
Unaona, kwa hiyo ni jina la ukoo, family name. Unaona, kwa hiyo pale kulikuwa na muziki. Kwa hiyo muziki ulikuwa ndani ya nyumba mwenyewe unaona. Lakini tuko wengi sisi wanawake tumezaliwa 6. Lakini wakaona katika hawa 6 nani anapenda hayo mambo? Ni mimi, bahati mbaya ni mimi peke yangu katika wale 6 napenda penda michezo michezo, sijui miziki miziki. Unaona?
Hiyo ilikuwa ni bahati mbaya au bahati nzuri?
Naona kama bahati mbaya.
Kwa nini? Si ndio maana leo wewe tunazungumza na Asha Baraka, unakuja hapo unazungumza kwa sababu
Naona kama bahati mbaya, naona kama mimi ndo na tabia miziki miziki, wale wengine hawana tabia ya miziki, wana tabia ya biashara, kufanya kazi na nini. Unaona? Sasa huyu anapenda penda miziki, acha tumfundishe mambo ya miziki miziki. Unajua wanakuangalia. Haya. Sasa bima sasa. Kuingia bima hapo ndo nikakuta ndo kwenyewe.
wana bendi matata kabisa.
Sio bendi tu. Kwanza wana timu ya mpira.
Na wewe ni mwanamichezo.
Wachezaji wote wa Simba wamejaa pale. Kina Marehemu Kajole, sijui kina nani, yani wengi, kina Moses Mkandawire, yani hivyo wachezaji wa Simba wamejaa pale. Utakosaje nawe kuipenda Simba? Kuanzia meneja uajiri marehemu Jimmy David Ngonya, Simba. Unapelekwa huko mpaka ucheza timu ya netball ya Simba. Unakosaje?
Nitakuja tuendelee na hiyo na
Kwa hiyo si ni kukwambie tu kwamba hii michezo, nikumalizie, mfumo wa michezo kwenye mashirika ya umma ulikuwa ni mzuri sana. Kwa mfano Bima pale kulikuwa na kitengo cha michezo, na kile kitengo cha michezo kinapewa budget
ya kutosha kabisa.
ya kutosha kabisa ya mwaka. Ilikuwa ni idara kama vile idara nyingine ya uzalishaji, ilikuwa na ofisi, ilikuwa ni idara. Katika ile idara, mfano mmepewa mwaka huu labda milioni 50 kwa mwaka. Kwa hiyo yule katibu na mwenyekiti, na tulikuwa tunawachagua, wanapanga bajeti, netiboli, vifaa na kambi na kila kitu hizi.
Nitakuja tuendelee na hiyo. Habari nzuri ya kusisimua. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo nipo na mwanamke wa chuma Asha Baraka. Tumeishia pale ulikuwa unazungumzia umuhimu na wa michezo na burudani katika taasisi mbalimbali na hasa makampuni na mashirika ya umma wakati huo, miaka hiyo ya 80 mpaka hapa 90 mwanzoni, kabla ya vyama vingi yakawa yameondoka ondoka.
Ndio ikufa baada ya vyama vingi.
Na ulishaeleza ya kutosha. Nitaka kusema tu, nashangaa kidogo, wanamuziki wengi na wanamichezo waliolewa olewa ama kuoa watu waliokuwa kwenye tasnia hizo hizo, wewe ukupitia haikukukumba hiyo?
Ya kuona na mwanamuziki.
Na mtu wa mpira, maana wacheza mpira wamejazana pale na wanamuziki. Au ulikuwa umeshaolewa wakati ule
Ilikuwa bado.
na hukupenda kuolewa na hao watu wa namna hiyo?
Kwa sababu mimi nilikuwa kwanza kwa sipendi kuwa hata na boyfriend sehemu ninayofanya kazi. Sikuwa napenda kuwa na boyfriend sijui kwenye taaluma yangu mimi. Nilikuwa naona ni vitu tofauti. Pale lazima mimi ni concentrate na kazi ambayo nataka kufanya. Kama ni mchezo, nifanye michezo bila kuwa na ghasia yoyote.
Au tuseme tu ulikuwa mjanja na umeamua kuweka msimamo wako huo mapema. Maana yake
Ilikuwa ni msimamo wangu tu nilivyo mimi mwenyewe nilivyo. Hata kazini hivyo hivyo, kwa msimamo wangu hivyo.
sawa. Hebu tuende kuangalia vile ambavyo sasa ukaja ukaanza kupata huu maarufu ulionao baada ya kukabidhiwa shughuli za muziki na kaka zako akina Baraka. Ulivyoipokea ile bendi zilikuwa, nakumbuka kulikuwa na hizo MK Group, MK Beats, lakini kabla ya hii the African Stars, Kulikuwa na African Stars nyingine ile ilikuwa ikiongozwa na Mafumu Bilali.
Ya Mafumu Bilali.
Ni vipi? Ilikuwa ni ipi ilikuwa ipi? Maana yake zote ni African Beats, MK Group na African Stars.
Kumbukumbu zinakuwa zimepotea, lakini ile African Stars ilikuwa ya mwanzo, ilikuwa inapiga mziki wa hoteli, ndio ilikuwa kina Mafumu. Sasa wale wakina Mafumu nafikiri waliendaga walipata tenda yao wenyewe binafsi na marehemu Asia Darwesh kama unamkumbuka ile dada, mpiga keyboard.
Naam, Super Mama.
Wakaenda kama sikosei kwa ni Maskati au Bahrain, walipata kazi kupiga mziki wa hoteli. Kwa hiyo kukawa ile bendi haipo tena. Na kipindi hicho Baraka Msira naye akawa ameenda kusoma Uingereza. Sasa kukawa hakuna bendi. Sasa mimi tu ikanijia tu akilini, kwa nini tu na bahati mbaya vile vyombo vikawa kama vimeibiwa ibiwa kule, kukuwa na kaa vimeachwa achwa, kukabidhiwa mtu kaenda Ulaya na nini, kama mafundi wakavichukua chukua.
Sasa vimeachwa achwa tu
Sasa nikamwita mdogo wangu mmoja anaitwa Omari, kaambia hivi, kwa nini tusikusanye wanamuziki wengine? Akaambia vyombo, kaambia tutatafuta tafuta vya kukodi. Kwa nini kama hao wakubwa walikuwa wakubwa wanafanya hivi, wameacha au hawapo, kwa nini hichi kitu kife? Omari akanambia lakini kweli. Akaambia tukusanye wanamuziki. Ndio tukaanza sasa kukusanya kina Banza sasa, Banza, Luiza, tunatafuta moja moja, tunatafuta vyombo vya kukodisha, tunakodisha, tukaenda kuomba kule kule Bahari Beach. So kina Mafumu wameondoka, tukaenda kuomba pale, tukaenda kuomba pale pale.
walikokuwa wao.
Ambia tuambie tunaendeleza ile Afrika nini, wanamuziki mmepata, kwa sababu tumepata. Kwa hiyo tukachukua kina Luiza sehemu tofauti tofauti, tukawapeleka Bahari Beach. Kwa hiyo pale tukaanza kuunda tena
Mkabadilisha jina sasa kidogo.
hii Africa Stars. Hapo tunaendelea hii Africa Stars. Baadaye sasa ile hoteli inauzwa, ikauzwa kwa Walibya. Mambo ya kubinafsisha ile. Sasa tukasema tunaenda kupiga wapi hapa? Nikasema ngoja niende kule Railway Club na kucheza gerezani na kucheza netiboli kule.
Gerezani unakocheza netball.
Nikamkuta mwenyekiti wa klabu ile wa Singasinga, nikamfuata mzee Mdete. Nikamhadisia, nikamwambia kule tushafukuzwa, hata wanamuziki pa kukaa hakuna. Hatuna sehemu ya kupiga, lakini vyombo tunaweza tukapiga hapa. Ongea na wanachama wao wanatuchangia. Mimi sina uwezo wa kuendesha bendi, nafanya kazi tu shirika la umma na nicheze. Mzee Mdete akasema ngoja jioni wanachama akija Singasinga tutaongea nao. Na wanamuziki wangapi wakati huo? Tuna wanamuziki 9 tu ambao tumewakusanya.
Ndio bendi nzima.
Ndio bendi zima walikuwa 9 tu. Banza alikuwa anapiga drum na kuimba marehemu. Tukaenda pale, mzee Mdete akaongea pale na wanachama pale, kina Papa Mudi, kuna mzee Abibu pale alikuwa ndo meneja yule mme wake Ege Abibu. Kaongea pale akasema basi tuko tunachangishana jioni. Wanachama wa Singasinga, basi tunaweka vyombo pale nje, tunawapigia, wanachanga, mwenye 500, mwenye 1000, nini, zapatikana kama 30,000 hivi. Zikipatikana 30,000, wale wanamuziki unagawa mara ile wanamuziki 9 wanagawana, wapata nauli wa kurudi nyumbani, lakini wote wakawa wanakaa sehemu moja Mbezi Beach. Kulikuwa na nyumba yetu pale ambayo ilikuwa bado haijamalizika kabisa, lakini baada ya kuwatoa kule Bahari Beach, mimi nilikuwa nachukulia kwamba tumefukuzwa Bahari Beach. Sasa wanamuziki kuja wakaa pale. Kwa hiyo wanamuziki walikubali hali ile, wakaanza pale, na ndio pale tukaanza sasa kupiga muziki sasa wa mahitaji ya huku Uswahilini na tofauti, na tukaanza kutengeneza nyimbo pale.
Okay. Kaanza na kina kisa cha Mpemba na mambo kama hayo.
Ndio sasa tukampata sasa marehemu Abu Semwando. Sasa tulipopata marehemu Abu Semwando, ameshapita sehemu nyingi, mkongwe.
Alivyoondoka Vijana Jazz huko na kwingine,
Vijana Jazi, sijui bendi nyingi kapiga, kaishafanya kazi mpaka sijui Kiuta, sijui wapi, Dele Juzi, yani ana uzoefu mtu mzima.
mtu mzima.
Ndio akaanza sasa kutafutia sasa, akamtafuta Adolf Mbinga. Adolf Mbinga wakati huo yuko, walikuwa sijui ile Diamond Sound Kibinakoyo. Wakaja ndio tukakaa chini wakatengeneza sasa.
Ulipata wapi nguvu ama msuli wa kuisimamia mpaka ikaja kuwa bendi kubwa namna ile? Nini siri ya mafanikio yake?
Baadaye mimi nikakaa hii kukodisha vyombo itaisha mpaka lini?
Mimi sina uwezo wa kukodisha. Sasa nikakutana na mama mmoja, ni mwenyekiti wa, alikuwa ni katibu wa UWT, katika makatibu wa UWT wa zamani, baada ya kina Mama Sofia Kawawa, kama nitakuwa nakumbuka vizuri, kama nitakuwa yeye kwa mama mmoja anaitwa Mama Lupembe. Nimekutana na yule Mama Lupembe, kutana naye posta ile lunch time sisi Bima, akamsalimia kwa sababu yeye anakaa Kinondoni, mimi nakaa Kinondoni, yule mama ananijua vizuri. Na akamsalimia, shikamoo mama. Akamwambia marhaba, unaenda wapi? Nikamwambia tafuta sehemu ya kula. Akaniambia umesikia kuna benki moja inaitwa Akiba huko? Nikamwambia twende nikupeleke ukafungua account. Sasa yule mama akalazimisha, akamwambia oh, huyu mama nakumkatalia nashindwa kwa sababu ni mtu mzima. Twende, kashika kwangu, twende pale kuna benki watatoa toa mikopo kule, wanasaidia saidia wanawake. Mimi nikaenda na yule mama, kakaomba fomu pale, nikajaza nini, akanijazia. Kumbe bwana, mtu wakati mwingine akikuvuta mtu mzima usikatae. Sasa yule mama ndio yeye mwenyewe hajui, lakini mimi nazungumza hapa, atasikia hapa hapa kupitia hii kipindi chako hicho Nyundo ya Burudani.
Mtu mzima dawa.
Yule mama alivyonijazia na ile fomu kunisaidia na nini, mimi nikajiongeza. Kauliza meneja, baada ya siku mbili tatu pale kajiongeza. Hapa nimeambiwa natoa mikopo. Kena kazungumza, nikajiongeza, kauliza managing na director. Kumbe alikuwa ni Dr. Idrisa Rashid, wakati huo ametoka Benki Kuu ndio amekuja kuanzisha pale.
Gavana wa zamani
Kaomba appointment ya kuonana naye. Kaonana naye, akaniuliza, akampiga maswali, akamwita na mwanasheria wake. Akanipiga maswali, nikajiuliza, akamwambia unataka dola ngapi? Nikamwambia ngoja nikaulizie bei ya vyombo kwanza. Kenda kaulizia Japani bei ya nani ya vyombo. Ikafika kama dola 17,000. Ikaletwa invoice. Nikamwambia utaweza kulipa? Nikamwambia nitalipa. Mimi mwanamke atajua namna gani ya kuisave hiyo hela mpaka imalize. Ndipo hapo nilipopata vyombo vipya kwa kifupi.
ndio ulipokwenda kuanzishia rasmi sasa Twanga Pepeta.
Sasa ndo nikaanzisha rasmi kwa sababu na cha kufanyia kazi. Na Mwenyezi Mungu akanijalia nikafanya kazi kwa uadilifu, nikipata huku nikifanya ile biashara yangu nyingine ya ujasiriamali na changa mpaka nikaweza kulimaliza lile deni, ndo nikapata na vyombo na bendi ikawa kubwa mpaka hivi.
Bendi hii kwa wakati huu na harakati hizo unavyozisema, ikiwa ni mali yako sasa au ikiwa ni ya familia pia, na akina Msilwa na akina Ali Baraka wote
Sasa baadaye kakangu alikuwa Ulaya, alivyorudi sasa inabidi sasa tutie nguvu wote, unaona, tukatia nguvu sasa wote.
kakuta wameisimamisha bendi sawa sawa,
Lakini kwa bahati mbaya tena baada ya kutia nguvu wao tena wametoka, wasema si tushakuwa tena watu wa dini, tushaenda anda Maka mara mbili mara tatu, tena mambo ya bendi tena. Sasa tu. Kwa hiyo mambo ya bendi, mambo ya bendi.
wamejitoa.
Shaenda Maka sijui mara mbili mara tatu, unakuwa tena mambo ya bendi tena mwenyewe automatic unaona tena sio mahali pake.
Kwa maana hii sasa ni ishara mashabiki wa Twanga Pepeta wakae mguu sawa kwamba huenda wakaikosa. Na wewe ukienda Maka,
Yuko Luiza
kwa hiyo wewe na wewe una mpango kwenda Maka kwa maana hiyo,
ya nikijaliwa, kwa mtu mwenye uwezo kama anavyosema ibara zetu za dini, nikijaliwa, nitapojaliwa na nikiwa hai nitakwenda inshallah.
na ndio utakuwa mwisho wa mambo ya burudani ya muziki.
Ya, itakuwa mwisho wa burudani ya muziki.
Luiza Mbutu ndio msimamizi mkuu wa bendi kwa sasa. Umempa hisa naye mle ama ni anaendelea anaendesha tu hivyo hivyo
Ataendelea, lakini na mpango wa kumpa hisa, kwa sababu mkiangalia tutapozungumzia Twanga Pepeta huwezi kukosa kumzungumzia Luiza Mbutu, na mpango wa kumpa usio yeye ndo awe msimamizi mkuu wa bendi, kwa sababu kakaa na ile bendi miaka 20 bila kutoka.
tangu ameanza mpaka sasa?
Kwa hiyo anaijua vizuri na ni mtu ambaye amenipa support kubwa sana. Kila nikitaka kuacha, wakiniuzi wanamuziki mimi bana nimechoka, mara wameingia mara wametoka, mara hivi mnataka kuinuka, umevutwa shati, mwingine naye kaanzisha mfanya biashara kuja anakuchukulia wanamuziki 6, ukijiangalia mfukoni huna hela.
Lakini wewe ndio shujaa ukiwa sample ya viongozi waliosimama imara mpaka ukaitwa Iron Lady ni kwa sababu ya hiyo bendi. Na ulizitikisa bendi kubwa mashuhuri Msondo, wakati huo bado ikiwa ikiitwa Otu, maana ndio nyakati hiyo imeanzishwa ya kwako ikiitwa Otu tangu mwaka 92, mmeikuta hiyo mpaka ikaja Mlimani Park nayo akina Maquiz na nyingine zote zilizokuwepo, ikaanzishwa TOT Plus na bado mkaitingisha mkaisukumia huko. Yani kwa nini umefika mahala sasa inaonekana kama bendi inaondoka na yenyewe taratibu taratibu? Nimeshuhudia wakati mnasherehekea miaka 20 miezi michache iliyopita, inaonyesha dalili zote kwamba hali imekuwa ngumu sana.
Unajua bendi ni wakati, ni kama biashara nyingine yoyote. Na ndio maana kwenye biashara kuna unaweza ukasoma loss and profit. Unaona? Kwa hiyo bendi ni biashara kama ilivyokuwa biashara nyingine yoyote. Na hata kama wauza maembe wanakuambia huu ni msimu wa maembe, huu ni msimu wa nini. Kwa hiyo hivi vitu vinakwenda ni msimu tu. Na ukiangalia kama mziki kwa ujumla, mziki wa dansi kwa ujumla umepata misukosuko sana mingi. Kama wewe si jasiri, wewe huwezi kukaa na mziki wa dansi. Utaona karaha kabisa. Kwanza ilikuja mambo ya uwizi wa sanaa za kazi ya wasanii, wakawa hawawezi kuuza albamu zao, wakitengeneza kazi zao zote zinaibiwa, hawapati chochote. Kwa hiyo mwanamuziki anakuwa nguvu inamwishia. Ikatoka misukosuko hiyo tena, ikaja tena misukosuko tena muda wa muziki wa dansi kuisha na hivyo. Ikaja misukosuko tena mingine, kazi wakitengeneza nyimbo hazipigwi kwenye redio, mikutano na mikutano isiyoisha. Kwa hiyo wanakosa promo, inabidi wewe sasa utafute jinsi gani ya kufanya promo tena kurudi ili wale wasimame. Na ukiangalia kwamba pia wale wanahitaji mahitaji muhimu, kwamba wale wasanii pia ni ajira, sanaa ni ajira, kwamba unapomchukua msanii anakuwa na mke na mtoto na kila kitu na familia na baba na mama na shangazi. Kwa hiyo unakuwa kwamba yule msanii lazima aishi
Umtekelezee mahitaji yake kwa mujibu wa mkataba,
na umtekelezee mahitaji yake, na kwa mjibu wa mkataba, na ukiacha vitu vile anakuwa kama anachanganyikiwa. Unakuta ndio maana wasanii kipindi fulani wasanii wengi walienda kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa kukosa yale mahitaji muhimu, na ndio maana tukua mimi naiambia serikali kupitia Baraza la Sanaa la Taifa kwamba zungumzeni. Hata mkuu wa mkoa alikuwa anamwambia Dar es Salaam, zungumzeni kwamba huu mziki mnapomaliza saa 6 hawa watakwenda kwenye biashara hizi mbaya, kwa sababu mteja wa mziki wa dansi anaanza kuingia saa 4, saa 5 akitoka kazini na foleni.
saa 4, saa 5.
Hata juzi rais kaizungumzia foleni ya Dar es Salaam. Mtu anatoka kazini, amemeza kazi saa 11 mpaka afike nyumbani anafika saa 4 usiku au saa 3:30 usiku. Mwambie aje kwenye mziki wa dansi.
Sasa lakini ukitaka mziki uchezwe mpaka usiku kucha, kazi itafanywa saa ngapi tena?
Haya, holi hazipo. Ni Jumamosi na Jumapili, siku ambazo weekend, Ijumaa na Jumamosi. Ijumaa na Jumamosi mtu anapumzika, akishapumzika anatoka, anaweza uwezo wa kurudi nyumbani hata saa 7 za usiku au saa 8 za usiku, akisikiza mziki wake live masaa mawili unamtosha. Lakini sasa yeye anapotoka na Tegeta, anakuja kusikiliza mziki Kinondoni Twanga Pepeta, aende atoke hivi aende Tegeta, mpaka afika Tegeta saa 4, aingie nyumbani kwake ale, labda anataka kusikiliza taarifa habari au anataka usiku, kama siku hizi anataka kuangalia Sultana. Sultana, mimi mwenyewe naangalia Sultana ya Azam TV pale, naangalia Sultana mpaka saa 5. Ikisha Sultana tap, naenda sasa kwenye
Mambo mengine.
naenda kuangalia Twanga Pepeta huko.
Lakini kwanza Sultani,
Baada ya Sultana, kwanza Sultana lazima niangalie inapoisha ile saa 5, na Sultana imewekwa saa 4 mpaka saa 5 hapa.
hii imewekwa kuzuia akina baba wengine wanalalamika mtaani kwamba tumezuiliwa tusitoke nyumbani.
Sasa nikimaliza ile Sultana ile ndo na mimi mguu wangu na gari naenda Twanga.
Sasa na akina baba wengine wanatiwa pingu, Sultani amewatia pingu, akikaa anaangalia yeye na familia yake, alafu inakwisha saa 5, unaondoka na kwenda wapi?
Sasa ajue namna gani ya kumweleza mkewe namna gani ya kutoka nyumbani.
Kwa hivyo unaweza ukasema kwamba bendi imekushinda.
Beti haiwezi kunishinda. Wewe biashara yako inaweza ikakushinda. Na mimi biashara yangu haiwezi kunishinda, ile ni biashara yangu. Unaona? Kwa hiyo ni sana sana nitaisimamisha kwa kila njia. Hii ikiwa hivi mimi napita huku, napita huku. Ndio maana nakwambia tuna njia nyingi. Tuna njia nyingi ambazo tunazisababisha bendi ziweze kuishi. Bendi zote zipo. Na bendi kwanza ukiangalia mziki wa dansi wenyewe ni mziki ambao unatumia ala, wanamziki wanapiga live na nini na nini. Sio mziki wa kuisha leo wala kesho. Ndio maana unakuta Mbaraka Mwinshehe nyimbo zake zinasikilizika mpaka leo na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezi Hakiwezi kupotea na kitaendelea kuwepo.
Asante. Tutarejea baada ya muda mfupi. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo tunazungumza muziki, michezo pamoja na masuala ya siasa na mwanamama Asha Baraka. Asha Baraka, mwaka 2000 kuja 2000 hapo mwishoni mwa 90 2000 palianzishwa bendi ya Chama cha Mapinduzi TOT Plus, ikiwa chini ya marehemu John Komba na wenzie wengine, na inaelezwa utalisema hapa, wakati huo na wewe ukiwika na bendi yako ya Twanga Pepeta ukamuuza marehemu Banza Stone kwa TOT kwa maelezo kwamba anaenda kuongezea nguvu, lakini wakati huo ushindani ndio ulikuwa wenyewe, bendi yako iko vizuri. Ilikuwa kuwaje ukakubali bendi yako ibaki tetereka kwenda kuongeza nguvu kwa TOT Plus? Wanadai ulipata mshiko wa kutosha.
Sijapata hata senti 5. Unajua kipindi kile Twanga kweli ndio ilikuwa ina nguvu sana, na wakaangalia ni msanii gani ambaye ana tungo nzuri, na kipindi kile ndio upinzani nao unaingia. Mwaka 2000 ilikuwa ni kampeni za Mheshimiwa Rais Mkapa, alikuwa anaingia awamu ya pili.
Awamu ya pili
Sasa Captain Komba, unajua marehemu alikuwa na makeke. Kaja paka pale akaniambia lazima umsanii akafanye kampeni ya rais na lazima Chama cha Mapinduzi kinataka ushindi. Nikamwambia Captain, usilete utemi bwana, ni vibaya kumsema marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini nilikuwa mimi si naweza nikamjibu, nilikuwa ni jasiri, nilikuwa siogopi. Mimi waga siogopi. Ilimradi namheshimu mtu, sivuji sheria, simtukani. Nikamwambia Captain, haiwezekani. Mimi huyu kaandike maandishi kama ni hoja ya rais. Najua Banza ana uwezo wa kutengeneza nyimbo nzuri na zikaimbika. Kaandike, tunaandika mkataba na kuwazima. Akimaliza mkataba, akimaliza kampeni anarudi. Basi tukaandika mkataba pale wa bure kwamba anaenda kusaidia kampeni, akimaliza atamrudisha.
hakuna malipo,
Hakuna malipo. Malipo amlipe mshahara wake yeye kama kawaida.
ni kama kwenye soka huku umempeleka kwa mkopo.
Ehe. Sasa kufika kule marehemu, sasa marehemu Captain John Komba, ehe, wote ni marehemu.
Wote ni marehemu.
Naenda kumuomba Banza, akakataa kunirudishia. Kwa ugomvi sasa. Vyombo vya habari huku huku, mimi nasema nani anatumia utemi sijui ni nani. Yaani tunabishana huku. Unaona?
Yeye Banza alikuwa upande gani wakati huo sasa?
Sasa Banza kasharogewa kule, si unajua pesa sabuni ya roho kule, toto ishamtengea gari.
Na yeye kanogewa tayari.
Unaona? Ishampa gari, ishampa zile posho, si unajua posho za kampeni kubwa. Captain Komba akanijibu, mwanzo wa kampeni, mwisho wa kampeni ndio mwanzo wa kampeni nyingine, kwa hiyo huyu hawezi kurudi. Mimi nikaona kwanza siwezi kubishana na Chama cha Mapinduzi, na mimi mwenyewe ni mwanachama, siwezi kuendeleza vita, nijiongeze. Ndio kisa tukamtafuta Alichoki sasa. Kaambiwa kuna mwanamuziki mwingine sijui nani nani Alichoki. Haya. Tafuta Alichoki, nikakaa naye. Na kukaa na Alichoki, nikamwambia sasa Captain, wewe unaanzisha bendi yako una staili gani ya Chimenengule? Nikamwambia na mimi natwanga Pepeta, sasa tunafanya mpambano. Nani zaidi?
Ngoja kwanza. Kwa hivyo ulikuwa umekubali kudhulumiwa mwanamuziki wako, ikaishia hapo.
Nimezulumiwa lakini ikaishia hapo. Captain Komba alitumia utemi, si unajua tena wanajeshi. Tumia utemi pale. Sasa mimi nikasema mimi huyu nitamuonyesha kwamba mimi mziki wangu uko juu kuliko ni yeye. Tufanye mpambano. Wewe si umemchukua Banza, mimi nimeshapata mwanamuziki mwingine hapa Alichoki, tufanye mpambano. Na kwa hiyo hapa mimi nilikuwa na Luiza Mbutu na Jessica Chale na Alichoki na marehemu Amigolas, ndio ilikuwa timu yetu. Sasa pale Banza alikuwa Banza tu stadi kama Banza mwingine, kwa hiyo kwingine hamna kitu. Ndio tukafanya pale mpambano vijana social. Haya jeshi ile silisahau, watu walimiminika.
Ndio wazee wa kijiko, wazee wa farasi.
Kote huko. Si tumuingiza Choki kama mfalme. Anaingia juu kwa bebebwa kama mfalme ndani ya machela. Ndio ilivyoanza pale sasa Matukio ya Twanga, mara ingine na kijiko, mara ingine na farasi, mara ingine, kila siku tulikuwa tunabuni.
Banza alirudi baadaye.
Banza alirudi baadaye. Baadaye aliamua tu, unajua nyumbani ni nyumbani. Aliamua tu kurudi. Sasa mnarudi kwenye bendi yangu ya zamani.
Ulimvutia na nini? Maana kule alivutwa akapewa gari na mambo mazuri ya mshahara na nini.
Mimi sikumvutia na chochote, aliniambia tu nimeamua tu kurudi kwenye bendi. Inawezekana walimuudhi, kuna kitu walimuudhi. Na nakumbuka baada sijui ya kuibiwa gari yake. Kwa hiyo labda sijui maneno gani aliambiwa, aliudhika tu, akaamua kurudi mwenyewe.
Sawa.
Na ndio maana aliporudi wakati ule akakutana sasa na sisi tulikuwa na safari ya kwenda nchi hizi za Ulaya. Kwa hiyo kama unakumbuka baadaye tukaenda ilikuwa na safari ya Sweden.
Na wasanii wengine wakatokomea huko.
Akatokomea Banza na Ige Muyaba.
Na Ige Moyaba.
Una kumbukumbu nzuri sana. Banza akakaa huko, akaambia hapa vibali huwezi ikabidi tena nianze kutafutiwa, naambiwa mtafutie Banza, hataki kuishi tena, nimtafutie nauli arudi. Kwa hiyo ndio Banza tena ikabidi tutafutie nauli tena, nimle tiketi tena atoke Ulaya tena akapatikana arudi tena. Na ndio alivyorudi akatengeneza ile Mtu Pesa, rekodi ya Mtu Pesa.
Sawa. Alichoki aliyeonekana kuwa ni kama mkombozi kwenye bendi yako, alivyorudi mambo yakawa yanakuwa mazuri. Kumekuwa na mahusiano yasiyokuwa mazuri kati yako na yeye, mara yupo anaondoka, mara kutupiana maneno, sitaki uje ufie kwenye bendi yangu, ukatafute maisha yako kwingine huko, kama nimekuwa hivyo, kama ni nini. Akafufue bendi yake ya Extra Bongo. Sasa ameondoka kweli kweli. Ni vipi, kwa nini mmefika mahala mnasigana na hao vijana wako ambao wewe ndio umekuwa ukiwa kama nguzo yao ya kuwasaidia?
Unajua kikubwa zaidi wanakuwa na wamiliki wao. Sasa wakishakuwa na wamiliki wao wale wamiliki wa bendi ambazo wanakuwa wamekwenda, wale wamiliki wao wanakuwa ni benzi zao, wanakuwa na uwezo wa pesa.
Wakisema mmiliki maana yake nini? Si bendi zao, si kama hivi hiyo Extra Bongo si ilikuwa ya kwake mwenyewe?
Ilikuwa na watu nyuma pazia ndio walikuwa wanawapa jeuri, alafu wanawapa jeuri za muda, kwa sababu zile bendi baadaye ni wafanyabiashara wakubwa na kushindwa kuziendeleza. Kumbe unapokuwa na bendi lazima uwe mstamilivu, kwamba kwenye bendi hakuna pesa. Watu wanafikiriaga kwamba nikianzisha bendi mimi ni mfanyabiashara mkubwa nitapata mamilioni. Kwanza kwenye bendi unatakiwa ujitolee. Ikipatikana hela umepata 500,000. Usafiri wanamuziki mpaka warudi na vyombo na nini umeshakata 200,000. Unabaki na 250,000 au 300,000. Wanamuziki, una wanamuziki 24 au 30. Mnazigawaje hizo hela?
Na kama ni hivyo wewe unang'ang'ania nini na wewe ni mfanya biashara?
Lazima kwanza upende kile kitu, usiangalie hela. Iko siku nyingine unaweza ukapata, siku nyingine ukakosa. Sasa wewe ukikosa unasema hii bendi inanitia hasara, mimi sitaki. Ndio maana watu wanavunja bendi. Anangojea siku ya sikukuu. Kama sasa hivi Christmas, wewe hujui mambo ya mabendi. Hii Christmas na mwaka mpya, vibendi vishaanzishwa huko vya kupiga kwenye mabaa. Kwa sababu wanajua hapo unatoa vyombo Christmas na mwaka mpya. Kuna hela, watu lazima watatoka. Watu lazima
Lakini na wewe sasa una wakati wako na wewe utapata pia.
na sitopata, huwezi kukosa hata hela maji ya kunywa hapa ya uhai kama haya ulionipa hapa. Utakunywa.
Sawa sawa. Hebu tueleze kimekuvutia nini kuamua kuingia kwenye mpira sasa, football na moja kwa moja mpaka Simba? Wewe ni mwanamichezo tunajua tangu zamani. Lakini umeingia kwenye soka ambako hukuweko tangu huko mwanzoni.
Wakati mimi tunakwambia wakati kikubwa zaidi ni katiba ya Simba mpya. Unajua wanawake, mi kidogo ni mhamasishaji. Unaona, wanawake wapendi kujitokeza hasa kwenye mpira wa miguu. Mpira wa miguu unachukuliwa kwamba kuna wahuni. Hata mimi wakati nimeingia, familia yangu inasema sasa ndio tunaenda kutukaniwa, baba zetu walishakufa, babu zetu walishakufa huko kwenye mipira. Naambia sasa hivi hata ukiwa unaendesha gari Dar es Salaam barabarani utatukanwa tu, sio lazima kwenye mpira. Unaona? Lakini kikubwa zaidi ni mfumo wa Simba. Mfumo wa Simba na katiba ya Simba lazima kuwepo na wanawake. Kwa hiyo na mimi nimeingia pale ili nihamasishe wanawake. Baada ya kutoka mimi waingie wanawake wengine ambao ni jasiri. Hata mimi mwenyewe nimesikitika kwamba kwa nini katika ile katiba ya Simba inaweka mwanamke mmoja wakati kuna wajumbe pale ni watano. At least wangetugawia wawili kwenye katiba angalau.
Wamesema inasema angalau mwanamke mmoja ni lazima, angalau lazima awemo. Lakini wenyewe mkichuana, mkiwashinda wanaume, mchuano ulikuwa mkali, tunaona kina Kaduguda. Nguvu gani ulitumia kuweza kupata ushindi kwenye uchaguzi ule?
Nguvu nzuri ilikuwepo, mimi nafikiri hapana.
Au ni umaarufu wako tu ulikubeba?
Mfumo na Azam TV wenyewe.
Azam TV mfanya nini?
Kwa sababu ile tunasema nini? Mijadala au mnatumia nini?
Naam, midahalo ile na nini.
Midahalo ile. Ile midahalo iliyokuwa inarushwa na Azam ni mizuri. Ni mizuri kwa sababu mtu unajieleza, unajulikana na mtu hata hakujui.
Kwa hiyo ilikunadi watu wakajua, okay, kumbe huyu ni mtu sawa sawa.
Yeah, ni ile midahalo. Kwa hiyo kwa ile midahalo kulikuwa kuna kuulizwa maswali. Alafu na mfumo wa Simba wenyewe ulikuwa hauna rushwa. Unajua chaguzi nyingi watu wanapenda penda rushwa. Mimi kusema kweli mambo ya kumpa mtu hela eti mimi naenda kukutumikia wewe unanituma. Si unanituma mimi pale Simba nitatumwa na kila mwanachama. Na kila mwanachama akinipigia mimi nampokelea. Sasa wewe mimi naenda kukutumikia ili upate furaha ya mpira. Alafu sasa mimi nikupe hela. Mimi toka nimeingia Simba sijai kuona hata hiyo hela ya Simba, wala sijui inapatikana wapi, inapita wapi, wala sijabali.
Mnalipwa mshahara?
Hatulipi, ni kazi ya kujitolea. Sasa mimi naenda kujitolea, alafu wewe mimi nikununue tu unipigie kura.
Si fahari, wewe unataka fahari tu.
Mimi nitashindwa chaguzi zote, hata za ndani ya chama changu sitoagi hela. Nikishindwa sawa, nikipata sawa, wala si complain.
Ndio maana walizusha wakati ule unagombea CCM kwamba Asha Baraka amezimia, pengine ulitoa mzigo wako alafu wakakunyima kura.
Mimi na asthma. Mimi na asthma. Kwa hiyo na hata wakati ule nimezimia, sio mara moja, mara mbili, nikikaa sehemu hakuna hewa tu. Na nilikuwa nimeshashinda ile vibaya sana. Sasa namwambia yule msimamizi wa uchaguzi, na asthma mimi hapa hakuna hewa. Ananiambiaje? Na wala sikutana sikuanguka. Unajua publicist, ukishakuwa mtu maarufu mtu atakuandikia chochote. Nikamuomba, nikamwambia naomba nikakae nje kwenye hewa. Akaniambia haturuhusu. Na ukienda nje watu watajua wewe umeisha shinda. Kwa hiyo wewe kaumumu. Sasa mimi kifua, unajua asthma, kifua kina kaa kimenibana, nakosa hewa kabisa kabisa kabisa. Mpaka yule mgombea mwenzangu akamfuata tena msimamizi, huyu ukimwacha dakika 10 anakufa. Sasa bahati alikuwepo DC nje, ndio nikatolewa nje nikapelekwa kwenda kuchoma sindano ya aminofilin. Baadaye nikarudi kuwa sawa, nikarudi kwenye ukumbi. Sasa wakati mwingine
Ulizisikia habari za watu wanasema kwamba Asha Baraka amedondoka, amekufa, wengine amezimia.
wala sikudondoka, nililala tu kwa kukosa hewa. Nilikuwa nimelala chini.
Sawa, malengo yako ni nini kwenye mpira huku? Manake wanawake hawako wengi, lakini sasa mnaanza kuibuka ibuka. Malengo yako ni nini? Unataka kuja kuwa kiongozi mkubwa wa klabu ya Simba ama TFF pengine?
Siwezi kujua baadaye, lakini kikubwa zaidi mimi nataka wanawake wapende mpira. Mpira ni biashara. Na maana wanawake wakitoa woga na mpira unavyokwenda kule, wanawake pia watafanya biashara kwenye mpira. Ina maana pale nataka nione wanawake nao wanaingia katika viwanja vya mpira, wanauza t-shirt, wanauza skafu, wanauza kanga, wanauza kila kitu pale katika mpira wa miguu. Na nitaiambia bodi ya Simba huko mbele ya safari. Sasa hivi tuko kwenye ligi, lakini tutapokaa kwenye bodi, nataka vitu vya wanawake ili wanawake wapende mpira na waingie kwenye mpira kufanya ujasiriamali. Leo mwanamke akipata jina skafu ya Simba, unaona, naisemea timu yangu, sisemei timu nyingine, labda kwa sababu niko Azam naweza kuisemea Azam. Ikiwa na skafu imeandikwa Azam. Niko kwa mwenyeji, unaweza kunifukuza.
Hebu turudi.
Tukahamasisha hata timu yetu ya Simba Queen ikafanya vizuri. Kwa hizi ikaibuka hizi timu za mpira wa miguu ambayo sasa hivi ni sheria, kila klabu kubwa lazima iwe pia na timu ya mpira wa mguu wa wanawake.
Okay, Simba yenyewe ni inashiriki mashindano ya kimataifa sasa hivi na inaelekea tu vizuri, mambo yake yanakwenda sawa sawa.
Tunamuomba Mungu inshallah.
Unakumbuka kauli aliyotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli pale Uwanja wa Taifa baada ya Simba wakati napewa ubingwa wake, japo ilitoka sare na Kagera Sugar siku hiyo, akazungumza pale kuzungumzia mambo ya kutaka kuiona Simba yenye mafanikio kwenye mashindano ya kimataifa. Mmeanza kukakaa vikao na mipango mbalimbali kuhakikisha kuona, sio kwa sababu ya yeye kasema, lakini kwa maana ya ustawi wa timu yenu ambayo ninyi mnaiongoza, kuacha legacy ama kumbukumbu ya maana mkiondoka. Timu sasa ni ya Mo, wanaichukua kama ni ya Mo, Moko, ndio mambo yanaenda kwa utashi wake pengine.
Sio kweli. Kwanza hata mimi mwenyewe kumuona shida.
Mimi nimemwona toka nimekuwa bodi ya Simba, nimemuona mara moja. Sio kweli, ila tu watu wanapenda, huwezi kuwakataza watu. Sio, na yeye anafuata taratibu za Simba. Na mimi siwezi kuwa msemaji, sio msemaji sana wa masuala ya Simba, japo umenichomekea hilo. Hiyo naomba siku nyingine utafute nini, umtafute sio Magori aongee au Haji Manara, hao ndio wasemaji wa Simba.
Ana nafasi zao. Nilitaka utueleze kama sababu ndio uko jikoni kama sawa
Hapana, siwezi kuzungumza. Nimezungumza kwa kifupi tu. Kwa hiyo sisi bodi yetu ina sheria na taratibu zao. Masuala ya Simba sana sana, mzungumzaji yupo msemaji wa Simba Haji Manara.
ama CEO.
Ama CEO.
Sawa sawa.
Unaona?
Baada ya muda mrefu pakaibuka maneno Asha Baraka ameolewa na mfanyabiashara mwingine mashuhuri hapa Dar es Salaam, Idi Baka Pandisha. Ndio mpaka sasa.
Masuala yangu binafsi sipendagi kuzungumza masuala yangu mimi binafsi.
Sawa. Nilitaka tu
Hayo masuala yangu mimi binafsi, aidha na mume au sina mume, sio masuala ya kuyaweka kwenye vyombo vya habari au nini. Kwa hiyo ni issue zangu mimi mwenyewe personal, na sipendagi kabisa mtu ajue masuala yangu ya undani ya mahusiano, sitakagi kabisa hivyo vitu.
ni ya kwako mwenyewe.
Ni ya kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Ulipozungumza kwamba familia yako imeshtuka kuona sasa unaingia kwenye mambo ya mpira huku na nini, nilidhani ulimaanisha ni mumeo ama ni familia kwa maana ya ndugu tu wengine na familia kwa ujumla yani.
Familia yangu, mimi familia yangu kubwa ni kaka zangu na watoto wangu.
Watoto wako,
Kila mtu ana mfumo wake wa maisha. Kwa mimi familia zangu mwanzo mimi ni kaka zangu na watoto wangu, ndio familia yangu.
ukisema familia maana yake unamaanisha hiyo kwanza,
Yeah, nikisema familia namaanisha wanaotumia jina la Baraka ndio familia yangu. Kwa sababu ninyi Waislamu mara mna wake wanne, mara mna wake watano, mara mmefanya nini, mara mmeoa, mara mmeacha. Na ndio maana mimi unaona natumia, siwezi kutumia jina, hata dini yangu hainiruhusu. Situmii jina la mwanaume, sijui mimi nimeolewa nijiite Mrs fulani.
jina la mume.
No.
Tumalize, watoto wako wana mrengo wa kipi katika hivi vitatu? Siasa, muziki ama michezo?
Mmoja ana michezo, anacheza basketball. Mmoja kaenda kwenye uandishi wa habari. Mnaona tofauti. Mmoja kaenda kwenye michezo, mmoja kaenda uandishi wa habari.
Na unawapa support kwa kiasi gani kufanikisha mipango
Na nawapa support according
ndoto zao?
wanavyohitaji. Kila mtu jinsi ana kitu chake anachopenda mwenyewe. Kwa hiyo huyu kapenda uandishi wa habari, mpa uandishi wa habari. Anapenda uandishi wa habari, anapenda kuandika andika film nini, ameenda mpaka India ku mambo ya film huku, na bado yuko chuo cha uandishi wa habari kule anaendelea, na huko anafanya kazi.
Kusoma
Mnasema nini, New Habari ndio Mtanzania huko, yuko pale.
New Habari. Safi sana hiyo. Basi sisi
Mwingine yuko chuo kikuu mwaka wa pili Kampala International University.
una watoto wawili tu,
Huyo ndo anapenda basketball.
basi tuwatakie kila laheri, Mungu awajalie wafanikiwe.
Na kocha wake yuko humu Azam
Kocha wake wane.
wa basketball, sijui yuko humu Azam nafikiri.
Sawa sawa, tuwatakie kila laheri. Mimi nakushukuru sana kwa kupata fursa ya kuja kuzungumza nasi hapa na kuweka vizuri kumbukumbu ya mambo yako na watu wakufahamu vizuri kwamba sasa upo na Simba na lengo kubwa pale kuhakikisha mwanamke anapata nguvu kubwa.
Na muziki. Ukuniambia, lakini nimetimiza miaka 20 ya Twanga Pepeta.
Nilizungumza hapa wakati Septemba, miezi michache hivi ilikuwa imepita.
Lakini sasa hivi ndo tunaanza kwenda mikoani sasa, miaka 20 yetu.
Ile kwa hiyo mmefanya hapa Dar es Salaam.
Tumefanya Dar es Salaam, tumefanya Mbeya, tunafanya Mwanza sasa, tunaenda na kanda ya Ziwa.
Mnawafuata mashabiki kule kwenda kule.
Tunaangalia sehemu ambayo na mashabiki wa muziki wa dansi sana.
Kila laheri.
Amin.
Huyu ni Asha Baraka, nimekuwa naye leo na yeye ni mama wa chuma, Iron Lady, akiitwa hivyo tangu muda mrefu sasa. Bendi yake imetimiza miaka 20. Hiyo ni Twanga Pepeta, The African Band, lakini pia yeye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka klabu bingwa Tanzania Bara Simba, na pia ni mwanamichezo huyu akiwa tangu anasoma huko shule ya sekondari ya Tabora ya wanawake ya wasichana Tabora Na akiwa pia katika shirika la bima la taifa NIC miaka mingi iliyopita. Mimi ni Baruan Muhuza na hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza.